Strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema kuliko nilivyosema mwaka jana. Nitasema kuliko nilikosema wakati wa uchaguzi uliopita. Nitasema zaidi ya hapo. Na hiyo mimi niko tayari kuyasema. Na nayasema sio kwamba nimejiandaa kufa. Sifi. Sifi. Hafi mtu, halogwi mtu, hatekwi mtu, sifi. Na hiyo naongea kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo nikaona tu badala ya kukaa kimya, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo, ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inavyotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndiyo, nitarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi, wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiliza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Na niseme kwa ufupi, niwape pole. Dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere. This is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi size yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote. Napenda niwashukuru sana na kuambia kwamba nitawapa update. Naifanyia kazi na nimekaribia mwishoni kabisa ya nani, kwa nini na anatuma akitokea wapi. Lakini anayetuma yuko hapa Tanzania na ni yule yule ambaye anatakiwa sagwe sagwe vipande vipande na atapotea mara nyingine tena. Nataka niwashukuru sana na napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna mtu ana swali, mimi huwa napenda kujibu maswali. Kama kuna mwanahabari ana swali, tafadhali uliza swali lako. Kama swali lako linaeleweka niulize. Kama swali lako halieleweki, ndio. Sawa sawa. Huyu ndugu yangu amesema hivi. Amesema, askofu, umejieleza tu lakini hujawaambia waumini wako cha kufanya. Je, wakuingize kwenye maombi au unajipigania mwenyewe? Waumini wangu, hebu nasikia mseme amen. Nafikiri umeshapata taarifa. Swali lingine, ndio. Ulisikia kwa mfano, hebu acha nielezee kidogo. Ulisikia kwa mfano, sikiliza. Kwenye nchi hii kuna mambo yanaendelea ambayo yenye lengo baya na nchi. Kwa mfano, ulisikia Mheshimiwa Rais kwa mfano anashangaa siku moja, anasema anashangaa imekuwaje Mohamed Dewji ametekwa, amepotea, alafu Mohamed Dewji tajiri bilionea haonekani, alafu amekuja kupatikana ameachwa Serena pale, si Serena, karibu na Serena hoteli, na waliomwacha wakaacha na silaha. Wanaacha silaha za nini? Kwani wamekimbizwa na mtu? Wanaacha silaha, wanaacha gari, alafu inaishia hapo kimya mpaka leo. Kuna matukio yanayofanywa na watu, hebu sema watu. Kuna matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu kwa lengo la kudamage wa Tanzania, na hii damage ionekane kwamba ni serikali yote ya Tanzania inafanya kama mambo hayo. Sikilizeni niwaambie, sio serikali ya Tanzania inafanya mambo kama haya ya kudamage watu, kutarnish watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa, ambao hawana akili timamu, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Mimi nilikuwa Marekani, nikaambiwa na mtu, bwana, mimi napenda nchi yenu, Isipokuwa mambo ya utekaji, mambo ya hivi na hivi. Kuna bilionea mmoja alikuwa ametekwa, nachukia. Nikamwambia sio taifa, kuna watu individuals wenye nia hiyo ya kuharibu mambo hayo. Na mimi nasema tena, lengo lake la kunionyesha mimi ninafanya vitendo vya mahusiano hajakosea. Mimi na mahusiano naweza, nikiamua naweza, na nazaa na nina watoto, na amethibitisha kwamba mimi ni mwanaume wa Kisukuma mzuri, nimekaa vizuri, isipokuwa tu sasa angeniweka mimi mwenyewe kuliko kuunganisha. Unachukua mwili wa mtu unachomeka kichwa unafanya hivi. Kulikuwa na watu ambao wako hapa wamesema wacha tuelezee tekniki ya video iliyofanyika. Nikamwambia hakuna haja ya kuelezea. Kwenye hatua ya awali mimi nimeelezea hayo, lakini nafikiri nitaka niwajulishe hayo kwamba nasonga mbele, na jioni ya leo nitakuwa kwenye ibada hapa nahubiri, nasonga mbele, ni mbele kwa mbele, na mwaka wa uchaguzi umekaribia, na wenyewe nipo ambaye nipo. Kwa nini? Na mimi nimetengenezwa mtu wa namna hiyo. Duniani kuna staili nyingi. Kuna staili moja ukiipiga inaregea regea namna hiyo unanyong'onyea. Hapa hanyong'onyei mtu hapa. Hanyong'onyei mtu hapa. Hata kama ungesambaza, hata kama ungebeba watu ukawapanga pembeni pembeni, ukasema huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima. Nikiamua kujibu kipuuzi nitakwambia nimefanya kweli na wao. Sasa unasemaje? Si ukafanya na wewe mwenyewe? Swali la kipumbavu linavutia jibu la kipumbavu. Na matendo ya kipumbavu yanayodisainiwa na mtu mpumbavu unamjibu kipumbavu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafikiri wewe ni mpumbavu mwenzake. Lakini pia Biblia inasema mjibu mpumbavu pamoja na upumbavu wake, asije akajiona yeye ni mwelevu mbele ya macho ya wengine. Mimi nataka niishie hapo. Niwashukuru sana watu wanaopenda haki, wanaochukia uonevu, wanaochukia watu wanaopotea hovyo hovyo na mambo mengine, na waliokuja kwa ajili ya kutusapoti na kupeleka ujumbe huu katika dunia yote. Nasema niishie hapo. Mungu awabariki. Asanteni sana. Kama hii longolongo haiwezi kukoma, basi Jumapili yangu hii itakuwa patachimbika hapa. Na naomba niishie hapo. Swali lingine, mimi nauliza swali, hata mwenye swali la kijinga uliza. Ndio. Mimi nimesema hivi, kila anayefanya jambo ana lengo analotaka kuachieve. Unapofanya kitu unategemea by product iwe nini? By product ya hili jambo ni kwamba Gwajima asiongee sasa. Tumuondolee locus legitimacy ya kuzungumza. Ndio maana nikasema mtu anayefanya hivyo anajua uchaguzi uko mwaka kesho, ataniondolea legitimacy ya kuzungumza. Huwezi kuniondolea. Hata katikati ya giza utasikia sauti yangu. Utasikia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde azwa na kila kilima kitashushwa, na palipopotoka patasawazisha, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Swali lako. Kwanza nimeripoti kwa mamlaka halali. Nimeripoti TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nimetoa taarifa rasmi kwamba wamtafute huyu mtu. Najua hiyo originality Instagram hiyo ni ya mtu, namjua. Kwa hiyo ni mtu anatumiwa kuweka pale vitu na mtu. Na wakala wa yule mtu wa originality, si mko hapa mnajua? Si mnajua? You know it. You know it, unajua? Kwa sababu hapa kuna anayeona Gwajima kaonewa hapa. Na kuna anayesema kakomeshwa. Sijakoma. Kwa taarifa yako. Sijakoma. Hulka yangu ya kutetea kweli iko pale pale. Wengine wote watanyamaza dunia hii au Tanzania hii. Mimi hapa unifungi mdomo. Hapa utafunga mdomo. Kwa sababu kwa kusudi hilo naishi. Nikinyamaza utakuwa ndio mwisho wangu. Napenda niwashukuru. Labda swali la mwisho kwa dada pale.
Hapo hapo.
Mimi naitwa Loveline Kahama kutoka Ndoa Tanzania.
Ndio.
Ingawa nimechelewa kidogo, lakini nimesikia kwenye point ya Gwajima, hasa kwenye ile point ambayo
Uliza swali Kahama, uliza swali.
na samahani,
Uliza swali.
vile ulivyosema kwamba waumini wako watakubeba kwa maombi watashinda, lakini wewe kumbuka umetoka kuachia kanisa, wewe ni mtumishi wa Mungu, na sasa hivi tuamini sana kwamba watu wote unaowahudumia kiroho ni watu wa kanisa lako la Ufufuo na Uzima peke yake, wapo watu wengi.
Ndio. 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 Ndio.
Je, huoni kwamba kuna haja ya kuomba msaada pengine kwa watumishi wengine wakakubeba pia kwenye maombi tofauti na waumini wako, ili uonyeshe kwamba
Huyu dada ana akili sana. She's very intelligent. Hebu mpigie makofi kwanza huyu dada. Huyu dada anasema hivi, huoni kwamba kwa walivyokuchafua badala tu ya waumini wako kukubeba, huoni kuna umuhimu wa maaskofu wa madhehebu mengine ama kwa namna moja au nyingine na wao kukubeba au kusimama pamoja nao? Is that what you mean?
Ya kwamba kuwaomba nao kama ambapo waumini wako hapa umeomba kuonyesha ushirikiano
Mimi wala siwaombi maaskofu wenzangu, hebu simameni jamani.
wa kanisa tofauti na Ufufuo.
Hawa sio wa ufufuo. Unafikiri wa ufufuo? Hebu wewe jitambulishe, askofu wa kanisa gani? Au
Amen. Mimi naitwa Nabii Mkuu Honest Malia, kiongozi wa huduma ya Ebenezer Miracle Center.
askofu wewe huduma gani? Anafikiri wote ni wa ufufuo hawa.
Ya, naitwa Bishop Peter Rashid Abubakari, kanisa la City of Glory Church International Tanzania.
Hebu askofu
Askofu John Paul wa kanisa la Patmo Tanzania.
Temba.
Mimi naitwa mwinjilisti wa kimataifa Alphonse Temba, na ni mara ya kwanza kuja kwa Gwajima, mara ya kwanza kuja kwake baada ya kusikia anasimama. Na mimi mwenyewe nimeona sasa hivi utaalamu Tanzania tuna utaalamu mdogo sana, kunaweza kuwa na utaalamu mkubwa sana. Na nimeongea naye ofisini kabla hatujaja naye hapa, akaniambia sio. Ninakubaliana na mtumishi wa Mungu anachosema, amepigwa vita na hii kwenye Biblia ipo, na makuhani wenyewe wanaopiga vita watubu, kwa sababu mtumishi wa Mungu ameshasema sio, na Mungu atamtetea. Asante.
Kuna askofu hapa. Karibu askofu. Hawa sio wa ufufuo na uzima. Wewe umewahi kuja ni wa ufufuo na uzima?
Sio ufufuo na uzima. Jina langu naitwa Mtume Dani Komba, Pentecost Agizo Kuu. Tuko hapa kwa ajili ya baba yetu. Ni chombo chenzetu ambao kimepigwa vita, na naomba niseme neno hili moja fupi sana kwamba ni askari pekee wanaoachana wakati wa vita, hasa askari wa jeshi la Bwana, yani wa Injili. Lakini askari wa mataifa mengine au askari wa majeshi mengine, askari mwenzao akiumizwa, wale maaskari wengine wanasaidia kumbeba na kumuhifadhi. Lakini jeshi letu hili ndilo jeshi pekee ambalo askari wake wanaachana. Lakini sisi tunashikana askari mwenzetu ya kwamba vita vyake ni vita vyetu, mapambano yake ni mapambano yetu, tutashinda pamoja. Amen.
Amen. Askofu, hao wote sio wa kanisa letu.
Haleluya. Wananiita mzee wa neema, Pastor Caesar wa Spirit Word Ministry Ukonga. Niko na kamanda, tunasonga, tunavipiga na tutavishinda.
Una Askofu Simbeye.
Naitwa David Simbeye, Ruhama Healing Ministry. Tuko pamoja na kamanda mpiganaji mwenzetu.
Nafikiri nimekujibu maswali yako. Kwa hiyo hili nalo litapita. Ila huku zitaingia kokoto, kule utatoka unga nyuma yake. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Basi naomba tutengeneze njia ili msafara nani mnapenda aongee? Watu washabiki. Basi kwa heshima mama wameomba uwasalimie. Karibu mama.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Nina maneno machache tu ambayo ninaweza kuyaongea. Kama alivyozungumza Askofu Mkuu Daktari Josephat Gwajima kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, Lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Mimi ni jasiri kama simba. Na kile ninachotaka kukisema kwamba ukweli ninaufahamu. Mume wangu ninamfahamu na ninamwamini. Na ukweli huo hakuna mtu anayeweza kuubadilisha. Niko pamoja na yeye, nitasimama pamoja na yeye, na Mungu akiwa upande wetu hakuna atakayeweza kuwa juu yetu. Mungu awabariki.
Basi naombeni njia ili ugeni upite. Na